Yes, tunasonga mbele katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Tega Moyo. Kama utakumbuka vizuri, katika sehemu ya kwanza tulipoishia ni pale ambapo akina Brenda walikuwa wanaenda kufumaniwa na mama yao. Nini kiliendelea? Tafadhali ungana na mimi katika sehemu hii ya pili, itakuwa na majibu yote ya nini kilichoendelea. Lakini pia ni kuomba usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii na zingine zote. Jina langu naitwa Ibrahim Kalage. Karibu tusonge nayo. Wakati Brenda anaogopa mamake asimjue kama anadinyana na mwanaume, kijana yeye alihofia uhai wake. Alijua kabisa Fina akijua amelala na binti yake atopenda, kama tu mumewe amemsaliti na watu wengine na hajamsamea hadi leo. Sembuse yeye aliyowachanganya binti na mamaye, na kilichomuuma zaidi ni hajamfaidi kabisa Brenda. Ni kwanza alikuwa anaingiza hata nusu haijaingia, na alafu ndo apigwe bastola, yaani anakufa huku utamu hajaula vizuri, bado hajalipa kisasi kabisa. Mama yangu ni mkorofi, jifiche tafadhali, aliongea Brenda kwa kimombo. Nijifiche wapi sasa? Ingia chooni huku. Kijana aliingizwa chooni akaachwa huko, na muda huo Fina anakuja na tabasamu hatari. Alikuwa na furaha sana huku akiwa anamuita binti yake. Brenda, Brenda, where are you? I'm here, mom. Mama mtu akaingia ndani, lakini akawa anahisi kama kuna kitu. Haraka akafunua laptop na kukuta binti alikuwa anatazama filamu zake za ngono. Alimtazama binti yake kwa huruma sana. Alimshauri mara kadhaa achane na usagaji, lakini imekuwa ni ngumu sana kwake. Aliumia sana moyoni, maana alijua mwanae alikuwa akijipara mwenyewe. Binti yangu ni mrembo sana. Alimvuta na kumlaza kichwa chake kwenye mapaja yake. Asante mama. Sasa ningeachaje kuwa mrembo wakati nimezaliwa na mwanamke mrembo kama wewe? Na kuomba basi binti yangu uwe natoka nje na kukutana na watu, huwezi jua, pengine mwanaume wa kukubadilisha ulipangwa kukutana naye huku. Mimi siwapendi wanaume mama. Wajaribu, huenda ukawapenda kama mimi. Mama. Brenda alishikwa na mshangao kusikia mama yake amependana na wanaume mwingine huku baba yake bado alikuwa akitafuta suluhisho la ndoa yao. Ndiyo, kuna mwanaume nimempenda, alisema Fina huku anatabasamu. Mama, lakini ni baba yako hawezi kubadilika. Hata yeye kuna binti amempenda. Mama, uko serious? Yeah. Naweza kutumia bafu lako? Alisema Fina huku anasimama. No, no mama. Brenda alimshika mkono. Kwa nini? Sijapasafisha. Usijali bana, nitakusafishia, alisema Fina na kupiga hatua kwenye choo alichomuzeka. Hapo Brenda hakuwa na namna ya kufanya. Alijua fika sasa anaenda kujulikana alikuwa na mwanaume. Japo alihisi mama yake atafurahi sana, maana ndio kilikuwa kilio chake cha siku nyingi sana, na kujua huyo Zeka ameshakulala na mama yake tayari. Fina akaushika mlango wa bafu na kuuvuta. Mechi iliisha sasa. Hapo Moza akatuliza maruani yake kwa kupanda kilimani mara 2.5, na Mr. Franklin akamwachia dola za kutosha ise. Kisha akamwahidi kumpa pesa nyingi nyingi sana kila wakikutana. Basi hapo kila mmoja akashika njia yake kuepusha maneno yasiwe mengi. Moza akawa zake nyumbani, huku Mr. Franklin naye akasema anaenda kwenye meli akazugezuke na binti yake. Mtoto mtamu sana huyu, akitulia mimi namuona naondoka naye, alisema mzungu ule fataki haswa ise, na anapenda vibinti vidogo hatari. Zile chuchu zile ni hatari du. Sasa wakati Moza akiwa anarudi chumbani kwao huku chungu kikiwa kimejaa mbegu za mzungu, Jiani akakutana uso kwa uso na bibi wake Zeka. Kijana akamshika mkono na kumvutia pembeni. Nguo za Zeka zilikuwa zimelowana hatari. Unatoka wapi Moza? Maswali gani hayo bwana? Wewe sio baba yangu. Moza, usinijibu jeuri, nitakupiga makofi mimi. Kama babangu amekula sentano yako, nyanyua huo mkono unipige. Ila kama ajala, achana na mimi. Kwanza mimi na wewe tumeshaachana. Umeachana na nani? Unaota wewe eti? Hi, huyu naye ukiachwa achika babu wewe ka? Alisema Moza akajitoa akataka kwenda, lakini akashikwa tena mkono. Ezeka, unataka nini wewe kaka? Lakini mbona unataka kuninyima amani katika kijiji changu? Kwa hiyo huyo kijana alitaka kumwaga mboga, lakini akakumbuka bado kisasi chake hakijatimia vizuri. Akazuka na kuacha mkono wa Moza. Mwali akaondoka, lakini huko nyuma jamani akawa anaacha mitetemeko hatari.
Moza ni binti mrembo sana. Zeka alitikisa kichwa sana. Hapo anajua hana ujanja maana hawezi kushindana na 10,000 kwa $100. Mr. Franklin, lazima utayalipia haya. Hii pisi ni yangu. Sasa wakati Brenda anawaza mama yake atamuona Zeka, hakujua kumbe Zeka aliona njia pale pale kwenye choo cha kukaa. Kuna namna akakiinua, akaona maji yale, basi akakibinua na kurukia zake baharini. Akapiga mbizi chini kwa chini na kwenda kuibukia upande wa pili. Mama ni Brenda alitaka kuongea lakini muda huo huo mama yake akafungua ule mlango. Hapo akashangaa kukuta choo kiko kitupu. Brenda aliogopa akahisi au alikutana na jini. Fina akazama chooni na kufanya yake kisha akatoka. Akamtazama binti yake kwa muda kisha akamwambia, yaani hata ungesex na wanaume 100 mimi nisingekufokea, ila sio kwa kudate na mwanamke mwenzio. Toka nje, mbona kuna wanaume wengi hapa? Mimi sikuja hapa kutafuta wanaume kama wewe mama, aliongea Brenda kwa hasira. Mama yake naye lile neno lilimuuma sana akatoka. Ile anatoka tu anapishana na mume wake mlangoni. Wakati Brenda anamwakia mama yake na mama yake anaondoka kwa hasira. Sasa wakati anatoka tu akapishana na mume wake. Sasa Fina ni mtu wa hisia kali sana. Alipopishana tu na mume wake tu kuna harufu aliisikia. Akamshika na kumvuta. Unafanya nini? Aliuliza Mr. Franklin lakini hakujibiwa. Badala yake mke wake alimnusa kisha akatabasamu. Kwa hiyo umeshalala naye? Na nani? Yule binti Moza. Aliongea Fina na hapo mwamba akapigwa na butwa. Anamjua mke wake kwa kunusa tu jambo. Anapua inahisia kama ya nzi hiyo. Hongera. I hope utasaini taraka yetu huku huku kabla hujaondoka, kwa sababu hata mimi kuna mwanaume ninampenda. Aliongea Fina kisha akaondoka zake. Mume wake akajaribu kumuita lakini hakugeuka kabisa nyuma. Mr. Franklin akabaki anaitafsiri kauli ya mke wake, akawa anajiuliza huyo mtu anayependwa na mke wake ni nani. Alitafakari sana na muda huo Brenda naye akajisogeza kwa baba yake. Mimi naona hapa ndio mmekuja kuachana rasmi. Sidhani kama kuna mwafaka utapatikana. Kila kitu kitakuwa sawa mwanangu. Baba akamkumbatia binti yake na muda huo Brenda ameshavaa nguo zake. Lakini baba, hivi ni kweli una mwanamke huku? Aliuliza Brenda. Vipi, utapenda nikutembeze kijijini leo? Tayari nishakuwa mwenyeji. Lakini baba, nimekuuliza una mwanamke huku umempenda? Na utapenda kula samaki gani leo? Pweza, tasa, kibua, kolekole au Brenda aliona baba yake hataki kutoa ushirikiano. Alichokifanya aliondoka zake na kutoka nje akasimama juu ya boti, na muda huo fukwe imechanganya watu kibao mida ya jioni. Macho yake aliyazungusha huku na huko kuona kama anaweza kumuona Zeka, kijana aliyemuingiza dudu lake japo hakufanya chochote, maana mama yake aliingilia ile mechi ikiwa bado mbichi kabisa. Alitazama sana huko lakini hakumuona. Unamwangalia nani? Baba yake aliuliza. Hakuna kitu. Okay, twende basi leo ukapone kijijini. Acha kujifungia ndani, watu hapo unajua ni wakarimu sana. Baba alimshawishi binti yake akijua atakata kama siku zote, lakini haikuwa hivyo. Binti alikuwa anatamani kumuona tena Zeka. Basi akakubali kutoka na mzee wake, wakaanza kuzunguka kumuonyesha vitu mbalimbali na tamaduni za kijiji cha Tegamoyo. Brenda alifurahi sana, lakini hakuacha kuzungusha macho yake kila mahali kumtafuta Zeka, lakini hakumuona. Wakati Brenda alikuwa akimtafuta Zeka, kijana yeye alikuwa kwenye kijumba chake tu ametulia. Bado alikuwa haamini kama kweli Moza ndio sio wake tena. Ameshashuhudia kwa macho akinjunjana na mzungu. Tena ilikuwa ikitoka anaishika na kuirudisha mwenyewe. Lile jambo lilimuuma sana kijana wetu. Nitakula familia yako yote. Subiri uone Mr. Franklin, subiri uone, alisema kwa hasira, na hapo alikuwa anakunja ngumi kwa hasira za kuchapiwa. Kwa upande wake Moze alikuwa anatabasamu tu muda wote, kila akifikiria mahaba ya kizungu aliyokuwa akipewa, tabasamu alikumtoka machoni jamani. Kilichommaliza kabisa binti Moza ni kitendo cha mzungu kuzama chumvini jamani. Ndio binti akaelewa kumbe huwa inalambwa na kunyonywa na hajawahi kupata hizo raha kabisa tokea azaliwe. Basi akajikuta anamuwaza sana Mr. Franklin muda wote. Ila mzungu ana mambo jamani. Kanipa Huyu baba. Aliongea peke yake akiwa kwenye chumba chake. Moza, we Moza. Rebeka mama, we mwana kauni una mimba? Mama, we mama, hebu tuwe mimi mwanao. Maneno gani tena hayo mama? Hebu tema mate chini. Unadhani siwaoni wewe na mwenzio? Mwenzangu nani? Si huyo Zeka, umeonana naye? Bwana mimi nishaachana naye. We mwana wewe. Kwa hiyo uko na bwana mwingine? Mama nini lakini? Umeachana na Zeka? Aya, niambia hayo majani kisogoni ni ya nini? Au ndio tuseme siku hizi baharini kuna bustani ya Edeni? Mama bwana, hebu niambie ulichoniitia. Wewe jishauri hapo ulete mimba hazina baba. Kijana wa watu wamekupenda unachezea bahati. Haya, shauri yako. Nenda kateke maji kisimani huko. Moza anakaa ujeuri fulani hivi. Basi akashika ndoo ya maji na kwenda zake kisimani, na hapo kipindi hicho kuna kisima kimoja tu katikati ya kijiji ambacho kinatoa maji safi ya kutumia, kisima cha kupampu. Moza akafika kisimani, kumbe Zeka na yeye alikuwa anakuja kisimani, na muda huo wasemeshani, kila mtu kamnunuia mwenzake. Zeka akajaza ndoo yake maji kisha akamaliza. Sogeza nikujazie. Nimekuomba. Binti akajibu jeuri. Zeka kwa hasira akapiga teke ndoo ya Moza ikaruka pembeni kisha akaondoka zake. Vunja, utamjua mama Moza ni nani, maskini wewe. Moza akashika dola tu, tayari alishaanza kumuona kijana aliyemtoa bikra ni maskini wa kutupwa. Zeka wala hakumjibu kitu, aliendelea na safari yake, lakini ghafla akaitwa. Hey, hey. Aligeuka mara akamwona binti mrembo Brenda akiwa anamkimbilia. Moza naye akaona. Zeka ilibidi aweke ndoo yake chini kwanza. Binti wa kizungu akaja na kusimama mbele yake. Muda huo Moza anajifanya anachota maji, kumbe anawapiga jicho. Sasa tatizo kizungu alikuwa akisikii. Zeka na Brenda sasa wakawa wanang'ata ngeli tu. Nimekutafuta sana, kumbe umejificha huku. Umenitafuta? Yeah, unashangaa mimi kukutafuta? Yeah. I mean, nilikuwa nyumbani. No, sawa. Sasa kwa hiyo tunafanyaje? Kuhusu nini Brenda? Bwana, unajua ninachomaanisha. Zeka alimtazama yule binti wa mzungu aliyempora demu wake, akamtazama kisha akamwambia, shika hapo tubebe wote. Oh. Basi wakabeba ndoo moja wakaondoka, huku Brenda akiwa na furaha sana kampani ya Zeka, na Zeka yeye kichwani alikuwa akiwaza jambo moja tu ambacho ni kisasi. Hawa nao kwa wanajikuta Romeo na Juliet. Hebu ngoja. Kwa hiyo ina maana huyu jamaa anamdinya huyu dada. Ah, sawa. Si mimi nitakuwa mama mkwe wao. Kudada deki zake hajanikomoa wala nini. Sema kazuri, atafaidi mbwa huyo. Aliwaza yote na kujijibu mwenyewe tu. We Moza, ndo ishajaa unamwaga maji. Alikuwa ni binti mwingine ambaye anamtakaga Zeka leo kesho, sema ndio hivyo, Zeka hamtaki, anampenda Moza. Mungu wangu, kumbe amejaa. Amejaa shoga yangu. Na ukimaliza upitie kwake. Kwa ninavyomjua Zeka huyu mzungu leo ana kazi. Binti yule alitia msumari wa inchi 6 moyoni mwa Moza. Kweli binti akakumbuka jinsi Zeka alivyokuwa na nguvu kitandani. Alipata wivu sana ila akajikaza. Sasa mimi inanihusu nini? Kama unamtaka si ukamchukue. Kwanza sina haja naye mimi. Aliongea Moza. Shoga, kama umeshuka shuka kweli shoga yangu. Shuka na wenzako tupande. Maana namtaka huyo bwana wako leo kesho. Sina haja na mwanaume maskini mimi. Alisema Moza huku akiwa anajitwika ndoo yake kichwani. Kashakukula ndo unasema umtaki. Haya shoga yangu, muache na sisi tuliwe sasa. Kaliweni salama. Anaanza mzungu nitafata mimi. Zilikuwa ni taarifa nzuri sana kwa Zuena. Anampenda sana Zeka. Alifurahi sana kuona penzi lao linaenda kuota mabawa. Yaani ningeweza ningemfuata usiku huu, mzuri atakuwa yeye. Alo, Zeka boy. Zuena alionekana mtata kweli kweli. Kwa upande wa Moza huku mawazo yalikuwa ni mengi sana hatari. Yaani haamini kama Zeka yuko na mtoto wa Franklin. Alifika nyumbani akashusha ndoo yake haraka haraka kisha huyo na akaondoka. Moza, we Moza, nakuja mama. We rudi nikutume. Narudi mama. Binti akaondoka mbio mbio hadi kwa Zeka. Kufika akakuta kijana amekaa nje na Brenda wanapiga story. Kidogo moyo wake ukapoa poa.
Mimi nilijua tu hao sio wapenzi. Alijipa moyo mara baada ya kuwakuta nje, akajibanza sehemu kidogo huku akiwa anawasikiliza. Na wakati huo Zeka na Brenda wanapiga tu story, hawana habari. Kwa hiyo unaishi hapa? Ndio, hapa ndo nyumbani. Baba aliniambia nyewe wakarimu sana. Oh, kumbe alikwambia hivyo? Ndio, lakini nataka nikwambie kitu kuhusu familia yangu. Niahidi hutomwambia mtu. Na kuahidi sitomwambia mtu. Na kuamini. Sawa, niambie. Baba na mama yangu hawako sawa. Unamaanisha nini? Aliuliza Zeka akajifanya hajui chochote na huku ameshapewa mkanda mzima na Fina. Ni kama wameshaachana tu na hawalali pamoja tena na hawakisi wala kukumbatiana, na hili linaniumiza sana. Tumekuja huku kutafuta suluhisho, lakini badala yake tunaongeza matatizo tu. Kuongezaje tatizo? Mamangu amempenda mwanaume mwingine hapa kwenu, na babangu pia kuna mwanamke anampenda hapa. Mimi nachanganyikiwa, hili linaniumiza. Aliongea kwa hisia sana hadi machozi akamtoka. Kijana Zeka akamsogelea na kumkumbatia. Aish, aish. Wamekumbatiana, kumbe washenzi hawa eh? Aliongea Moza huku anahisi moyo wake unaugua kwa wivu. Nahisi wanaume wote mko hivyo, mimi naogopa kupenda. Usiseme hivyo Brenda. Sababu ya matatizo yote ni baba. Mama alimpenda sana baba. Sijawahi kuona mama yangu na mwanaume mwingine. Ni baba ndio alikuwa anahangaika na wanawake wengine. Brenda ni kama alikuwa amepata mtu wa kumsimulia maumivu yake. Alieleza jinsi anavyowachukia wanaume kutokana na matendo ya baba yake mzazi. Pengine hata hiyo ni sababu ya yeye kuamua kutojihusisha na mahusiano ya kawaida hadi akawa msagaji. Kuna wakati namchukia baba yangu, lakini nampenda na ni baba yangu bado. Usilie basi. No, machozi ni tiba ya uchungu. Sijawahi kuongea haya hata kwa marafiki zangu. Nikiongea nahisi kuna uchungu unatoka moyoni mwangu. Leo hii mimi nimekuwa mfuasi wa mapenzi ya jinsia moja kwa sababu ya malumbano ya wazazi wangu. Naogopa kuwa na mwanaume. Naogopa kwa sababu najua hatonipenda, atanizalisha kisha ataenda kuenjoy na mabinti wadogo. Maneno yale yalimuumiza sana Zeka, na njia pekee ya kuzuia kilio cha Brenda ilikuwa ni kukiss. Basi akamsogelea na kumpa kisi la lazima. Binti naye akautoa ulimi wake wakaanza kudendeka hapo nje. Mama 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 mama, anampiga kisi. Ona, anamnyonya mate. Huyu kaka kumbe muuni hivi. Moza alishikwa na hasira, akaona njia pekee ya kuzuia wasiendelee ni kuwaponda mawe. Na akaangaza huku na kule, na akapata mawe matatu. Kwa hasira akarusha la kwanza, la pili na la tatu. Pu, pu, pu. Zeka na Moza walikurupuka, mawe yaliyowapitia pembeni yao. Yalikuwa ni bado kidogo tu yawapate. Brenda aliogopa sana. Usiogope, njoo ndani. Zeka akamvutia binti wa kizungu ndani. Hapo ndio Moza akahisi kuzimia zimia kabisa. Yaani mawe sasa yameharibu na mechi imehamia ndani. Kudadadeki, hamtaishi kwa amani hapa kijijini, alijisemea Moza kwa hasira. Lakini ninafanya nini? Mbona mimi nimelewa na mzungu alafu Zeka anasema aliniona? Au nalipa kisasi? Huyu asije kuwa analipa kisasi. Inabidi nije kumwambia Franklin. Lakini namwambiaje? Binti yake anatoka na bibi wangu. Au niseme bibi wangu akasirika anatoka na binti yake kulipa kisasi? Lakini mimi naye nimezidi. Yaani binti alikuwa anaongea vitu vingi sana, anajisaisha mwenyewe, vingine anajidharau, basi vituko tu. Naenda kusikia milio, alisema Moza, kisha huyo akanyata hadi kwenye dirisha la Zeka. Ili amefika tu anajisogeza tu, mara maji anamwagikia mwa. Wai, salamu aleko, alisema Zeka huku anatoa kichwa. Walaikum salam. Haya, wasalimie nyumbani eh? Nitakukomesha. Binti yetu Moza aliondoka kwa aibu sana, mwili wote umeloana. Bahati nzuri giza lilimstili. Alitembea njia nzima anatukana matusi makubwa makubwa hatari. Nani huyo?
Aliuliza Brenda. Mjinga mmoja tu hivi. Oh, naipenda sana Afrika. Kwa hiyo ulikuja kusikiliza nini? Jinsi utakavyolia. Basi walikumbatiana wakalazana kitandani, lakini Zeka hakuwa na nia ya kumkwangua yule binti. Kuna namna aliona kama binti hana hatia yoyote ile. Utanipenda? Aliuliza Brenda. Lakini utaondoka. Niambie tu kama utanipenda. Naogopa nitabaki mpweke. Niambie Zeka, utanipenda? Hapo binti alimgeukia kabisa. Mara ngapi sasa? Kweli unanipenda? Ndio. Hata mimi nimetokea kukuamini haraka. Haijawahi kutokea maishani mwangu kwamba umenipenda. Kuna neno lingine napaswa kulitumia zaidi ya hilo. Basi na hapo alikumbatiana kwa hisia sana. Brenda alionyesha kabisa yuko tayari kwa lolote. Lakini kijana kwanza alirudi kwenye dhamira yake ya kisasi. Basi twende sasa, wazazi wako watakuwa na hofu. Hamna hata. Kwanza wanafurahi mimi kutoka. Wameniambia kuna vijana wazuri hapo wanaweza kunifaa. Walicheka wakaongozana, kisha kijana akamrudisha mrembo kwenye meli yao iliyokuwa imetia nanga ufukweni. Kwa upande wa Moza, Moza alifika nyumbani kwao akiwa ameloa, hana hamu. Hapo ana hasira, ana hema kama anataka kufa kufa vile. Ile inafika anataka kuingia tu ndani, mama yake akamuita. We Moza, kuna nini? Mbona umeloa? Aliposemeshwa tu akarudi kukaa kwenye kigoda. Mama, hivi unaweza kuamini Zeka na mwanamke mwingine? Nimemkuta na amenimwagia maji. Sio wewe jamani, umesema mmeachana. Hata kama tumeachana mama, yani ndo achukue mwanamke mwingine haraka haraka hivyo? Mapenzi daladala shoga yangu. Si tukukaa wazi ni hasara hiyo. Yaani mama, naona msubuti kabisa. Moza alisimama kwa hasira akaingia zake ndani. Sasa unalia nini we Moza? Moza! We Moza! Moza aliingia chumbani kwake akajilaza kitandani huko roho ikiwa inamuuma sana. Na akasahau hata yeye ametoka kumsaliti mwamba msituni, tena sehemu ile ile ambayo alikuwa anaenda yeye na Zeka kupenzika. Hivi mimi nataka nini? Alijiuliza Moza, sijui jibu ni lipi. Kwa upande wa Zeka na Brenda waliongozana wakiwa na furaha sana usoni mwao. Walifika sehemu ambayo mida kama ile wakakutana na wazee wana kijiji wanachoma samaki, nyama na vitu vingine wanadambua dambua. Hapo utakuta wanacheza bao, draft na michezo kadhaa ya watu wazima. Huku vijana mida kama hiyo sasa wanaitumia kuwatafuta wachumba. Mr. Franklin alimuona binti yake akiwa ameongozana na Zeka. Vile binti yake alivyokuwa akitabasamu na kuonesha uso wake wenye furaha, hata yeye alikuwa anatabasamu sana. Zeka pamoja na Brenda wakasogea hadi pale wanapochoma samaki, basi wakaanza kudambua dambua taratibu. Mr. Franklin aliwasogelea walipokuwa na kuwashika mabega kwa nyuma yao, waligeuka na kumkuta Franklin. Naona kuna mtu anatabasamu sana leo, alitania Franklin. Dadi, acha bana, nini lakini? Hapana, mimi nimefurahi tu kuona uso wako una furaha tena, aliongea Mr. Franklin, kisha akamshika mkono Zeka na kumkumbatia kisha akamnongoneza. Na usiache kufanya unachokifanya kwa binti yangu. Nimependa sana, alimsemesha kisha akaondoka zake na kwenda kucheza bao na watu wa rika lake. Na amekuambia nini? Aliuliza Brenda. Basi na hapo Zeka akasogea sikioni mwa Brenda. Na amesema nikifanikiwa kukupa mimba, ile meli iliyopaki pale itakuwa ya kwangu. Muongo, muongo wewe. Kweli? Basi walicheza cheza hapo wakakimbizana huku na kule kwenye mchanga wa fukwe za bahari, na vijana wengine wakawa wanamuonea dongi sasa Zeka kwa kuokota dodo. Kijana alikuwa ameshaonekana tayari amesharamba dume kwa Brenda. Mida ilienda sana, basi kijana akamchukua Brenda akamrudisha kwenye meli. Baada ya hapo alirudi zake nyumbani maana alikuwa amechoka sana. Zeka hakuwa na wazazi. Wazazi wake walizama kwenye mtumbwi wakiwa wanavuka kwenda ng'ambo. Alifika nyumbani akaingia ndani lengo kupumzika, maana kesho yake ana mishemishe za kufanya. Ukiacha kufanya shughuli za uvuvi, kijana pia ni mkulima mzuri tu. Anafanya kilimo cha umwagiliaji alichojifunza akiwa mjini alipoenda kusoma. Akafika akavuta mlango, lakini akamkuta mwanamke amelala kitandani kwake. Alimtazama yule binti akajua tu ni Moza, na akavuta pumzi ndefu na kuzishusha kwa pamoja. Hivi Moza, unanitafutia nini wewe?
Umelala na mzungu alafu unanitaka na mimi tena? Aliongea lakini hakujibiwa. Umesema tuachane, sawa nimekubali. Sasa mbona unaletea mambo kama haya? Amka basi uende kwenu. Aliongea lakini binti wala hata kuinuka, ndio kwanza aliinua tako juu na kulibinua maksudi. Moza na hesabu mpaka 3. Amka uende kwenu. Una mzungu wako kibabu na mimi nina mzungu wangu. Tusifuatiliane. 1, 2, 3. Wala hata kumalizia kusema, binti aliinuka akamvaa akaangukia kitandani. Hajakaa sawa akapigwa denda. Hajakaa sawa mkono kapita na kutaka kumshika Bwana Sukari. Hapo kijana akamzuia kwanza. Zuena, unafanya nini? We Zuena, unafanya nini? Zeka, naomba unipe mara moja tu, mara moja na kuomba babangu. Zuena, hebu acha ujinga, unajua haiwezekani. Zeka, nakuomba babangu, acha uchoyo, sijiwezi mimi leo. Zuena aliongea huku akiwa anavua nguo zake. Zeka alikuwa na upwiru kwa sababu alizembea kumla Brenda. Zuena akavua nguo zake, na vile mabinti watega moyo walivyoumbika jamani, ni mwanaume wa aina gani anaweza kuruka na kumkimbia ndege kama yule? Hakuna. Zeka, nakuomba leo tu babangu, leo tu, alisema Zuena kwa sauti tamu ya huba huku anapanda kitandani. Zuena, una hakika ni leo tu? Leo tu babangu, simwambii mtu mimi, aliongea na muda huo akamkalia juu kijana wetu. Zuena alishafikaga mjini Dar es Salaam, ndio maana kidogo amechangamka kwenye uwanja wa fundi seremala. Alikutana kidogo na masela wa Mbagala rangi tatu, kwa hiyo anazijua 1 na 2 kidogo. Kijana Zeka akanyanyua mikono amshike, binti akaishika na kuirudisha kitandani. Mwanga wa chemle ulimsaidia kidogo, kulikuwa na tabasamu la mwali yule mwenye umbo la kuvutia sana. Na utamwambia mtu? Sisemi hata kwa baba, sisemi Zeka, aliongea Zuna. Muda huo anapitisha mkono akaishika mashine ya kijana na kuipeleka pangoni, ikawa inazama taratibu, na kijana akakutana na joto kali sana, akasisimka kuingia kwenye chungu kipya kabisa. Moza je? Simwambie mtu mimi. Jamani, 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 simwambii Zeka jamani, utamu unampa Moza jamani. Na rafiki zako je? Siwaambii, simwambii mtu. Wakati Zeka anakula tunda la Zuena, huku melini Brenda alikuwa anawaza na kutabasamu mwenyewe tu. Huyu kijana jamani, mimi huyu kijana. Hebu subiri kwanza. Kwa hiyo ndo nimempenda. Kwa mara ya kwanza nimempenda mwanaume. Hata siamini. Kalijiozea kitandani hapo hapo hadi kakapitiwa na usingizi hapo hapo. Kwa upande wa Mr. Franklin alijizungusha we, lakini mwisho wa siku wakakutana kitandani na mkewe. Mkewe alikuwa amelala zake anaangalia pembeni kabisa huko. Mume wake naye akapanda kitandani. Alijua tu mke wake yupo macho, akaona swala la kuongea ni la Zeka na Brenda. Binti yetu ana furaha sana na Zeka, lakini anaweza kubadilika na akaishi kama anavyotaka kuishi. Umesema ana furaha na nani? Fina alikurupuka kwanza kakaa kitako hadi mume wake akamshangaa. Zile taarifa ziliushtua sana moyo wake. Alitamani kujua Zeka huyu huyu aliyekulala naye au kuna mwingine. Unamwongelea Zeka yupi? Nadhani utakuwa unamjua, ni yule Zeka aliyetusaidia tueleweke hapa. Hapana, haiwezekani. Unamaanisha nini? Brenda hawezi kudate na Zeka. Haiwezekani na sitalikubali hili. Usiniambie unaleta mambo yako kibaguzi wa rangi hapa. No, sio hivyo. Ila ni nini sasa? Namaanisha tuko hapa kuweka mambo yetu sawa na si kwa hiyo unafurahia binti yetu akaendelea kuwa msagaji. Sikiliza Fina. Sikiliza Fina. Mimi binafsi sioni kama swala la kuweka mambo yetu sawa kama litawezekana kwa sasa. Unamaanisha nini? Unajua unachokimaanisha. Umekuwa ni mtu wa kunishikilia makosa yangu kwa muda sasa. Nimejaribu njia nyingi sana za kukuomba msamaha lakini imeshindikana. Kwa hiyo kama Zeka na Brenda watapendana na kuamua kuwa pamoja, mimi nitalisapoti kwa 100% na angalau turudi nyumbani tukiwa tumepata suluhisho la jambo hata moja. Napenda kuwa na wajukuu siku moja, na unajua nina mtoto mmoja tu. Ulikataa tena kuzaa hadi leo.
Kwa hiyo mmoja hakutoshi? Ya, uko sawa natosha. Ila nafikiri nikiuona uzazi wake pia itakuwa vyema. Nimemisi kucheza na mtoto walau nimkumbatie mikononi mwangu. Kama nimemkosa kwako basi nitampata kwa binti yangu. Kwa hiyo unataka Brenda azae na Mwafrika? Na unajua katika familia yetu hakuna ubaguzi. Ndio maana dada yangu ameolewa na mtu mweusi. Lakini yule si Marekani mweusi. Kwa hiyo unajua unanishangaza sana eh? Nilitegemea itakuwa ni habari njema kwetu sote. Samahani, sikujua kama unapenda usagaji wa binti yako. Franklin Wantusi, najua yote ni kwa sababu ya Moza. Najua ushalala na yule binti ndio maana sasa kila kitu unakiona kiko sawa. Yes, nimelala naye. Tena nimelala naye huko porini. Ulitaka nifanye nini? Ni muda gani hutaki kugusa hata mkono wangu? Hunipi haki yangu na unaona ni sawa tu. Haki ipi? Acha visingizio we baba. Najua wewe ni malaya na ndio tabia zako. Walale mabinti wote hapa kijijini ukipenda. Na usisahau kuwa ushapoteza haki yako kwangu tokea siku ile ulale na rafiki yangu. Si ni watalaka tayari. Kilichobaki ni kusaini tu makaratasi. Aliongea Fina kisha akatoka kwa nje na akawasha sigara yake akaanza kuvuta taratibu kabisa. Alikuwa na mawazo mengi sana. Fina alikuwa ameshampenda Zeka na hapo tayari alishamtunuku hadi penzi lake. Alafu sasa na binti yake inavyosemekana anampenda Zeka. Sasa nani atamwachia mwenzake kati yake na binti yake? Maana kiukweli hata yeye tabia za Brenda kusagana na wanawake wenzake zilimkosesha furaha sana. Aliwaza kumwachia Zeka lakini akikumbuka utamu wa bakora yule kijana na anaishiwa nguvu kabisa. Shit! Alipiga ngumi kwenye meza akaumia mkono mwenyewe. Ash! Muda huo yeye akiwa anateseka na mapenzi huko nje, ni muda huo huo pia Mr. Franklin alikuwa akimwaza Moza huko anaja akiwa anatabasamu. Binti mrembo kutoka Afrika alimshika na kuikamata milango yote ya fahamu. Huyu binti anaondoka naye huyu. Aliwaza hayo Mr. Franklin, na muda huo suala la kusuluhisha matatizo yake na mke wake liliona halina maana tena kabisa. Kwa upande wa Zuena, Zuena alikuwa analitaka jimbo kwa udi na uvumba ise. Ndio maana akafanya kila kitu hadi vilivyo nje ya uwezo wake. Yote ni kuhakikisha Zeka anaenjoy huba lake na kumkaribisha ndani ya moyo wake. Zuena alijua kweli kweli mizunguko wa kipwani jamani. Nyonga laini sio na mifupa kabisa. Zeka akajikuta na enjoy mizunguko ya nyonga ya binti mrembo Zuena. Zeka. Zeka nioe. Nioe basi mimi. Nioe babangu. Nioe babangu nikuzalie mtoto. Nikuzalie watoto wazuri. Nakupenda we mkaka jamani. Ui. Moza ndo alikuwa na faidi hivi.
Mwale iliendelea kunyumbulika huku akibembeleza bakora ya kijana mwenye balaa lake. Binti akashusha dafu kadhaa akiwa kilimani, ila bado hakuachia mjegeje. Aliendelea kupanda kilimani mpaka akafika mwisho, sasa pumzi kakata. Kwa upande wake Moza alikuwa zake chumbani tu kalala chali macho juu. Hapo alikuwa haelewi asimamie wapi. Penzi la mzungu alikuwa analitaka, lakini pia penzi la Zaka nalo alikuwa hayuko tayari kuachana nalo. Hapo ndio patamu palikuwa balaa hatari. Sijui nimwache kabisa Zeka nibaki na mzungu. Ila wote wakali. Sasa kwa nani nampenda jamani? Mbona nachanganyikiwa sasa? Usiku ule ulikuwa ni mrefu sana kwa Moza. Akazichukua tena zile dola za Kimarekani, akaziangalia zile pesa kisha akatabasamu. Na hapo likamjia wazo. Hivi kale kabinti ka kizungu babake si ndo huyu huyu aliyenikula? Yes, sasa nimepata wazo. Namwambia Franklin, najua hajui. Sasa naenda kumsanua alafu nione kama wataendelea na mahusiano yao pumbavu zao. Moza alikuwa akiwaza kumharibia tu Zeka na asijue binti anapewa support zote na baba yake kwa sababu hawataki aendelee kusagana. Muda huo anawaza hayo, ghafla hamu kali ya ngono inamvaa, akajitahidi kuizuia lakini wapi. Akaamua kuamka usiku ule ule aende kwa kijana Zeka wakamalizane tu. Aliamini akifika kwa Zeka akimvulia tu nguo Zeka, achomoe iwe isiwe, anaujua udhaifu wake. Haya sasa Moza sitaki nataka tena huyo. Anakipeleka kibuyu chake cha asali tena kwa Zeka. Na Zeka si ndo huyo yuko na Zuena. Nini kitaendelea? Tafadhali ungana na mimi katika sehemu ya 3 ya simulizi yetu nzuri sana inaitwa Kijiji cha Wageni. Ndio Nikuombe usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii na zingine kali kutoka hapa YouTube channel yako ya Story za Ibrahim. Mimi naitwa Ibrahim Kalage, tukutane katika sehemu ya tatu. Chao, nawapenda.